Kuna taarifa kwamba mwanasheria mkuu wa CHADEMA Tundu Lissu anashikiliwa na jeshi la polisi Dodoma. Kuna ukweli wowote katika hili na nini haswa sababu ya yeye kushikiliwa mpaka sasa?
Ya, ni kweli kwamba Lissu amekamatwa nyumbani kwake Dodoma. Polisi wamekwenda pale na wakajitambulisha pale, wakasema kwamba na wametumwa kwenda kumkamata. Sasa ndo tunajaribu kufuatilia sasa hivi kujua sababu gani wamefanya wakamatwe, lakini tunapoongea sasa hivi iko kituo cha polisi kikuu cha Dodoma. Ilikuwa ni asubuhi, muda kwa nipigie ilikuwa ni kama ni saa kabla nyuma yake. Yeah.
Kuna lolote ambalo mnahisi inawezekana ikawa ni shinikizo la yeye kukamatwa katika hili licha ya kwamba hamjapata taarifa kamili?
Ya, of course sio kuzungumzia hisia, lakini unajua kwamba kumekuwa na maneno mengi ambayo yanazunguka mitandaoni. Hata yeye mwenyewe juzi aliandika na akasema kwamba maneno haya ya kwamba anataka kuna mbinu za kwamba anatafutwa akamatwe ili asiwepo kwenye uchaguzi. Kwanza unajua Lissu ni mwanasheria mkuu wa chama cha CHADEMA, lakini pia ni mnadhimu mkuu wa kambi ya upinzani bungeni, ni mbunge wa Singida Mashariki. Lakini pia unajua kwa siku kadhaa, kama wiki tatu sasa, kumekuwa na mjadala mkubwa sana kwa sababu anagombea urais wa mmoja wa wagombea wa nafasi ya urais wa TLS. Sasa katika mazingira yote hayo unaweza kujua kuonyesha dots kwamba kumekuwa na fracas nyingi sana za kumkamata kwa sababu ya nafasi yake kama mwanasheria mkuu wa CHADEMA, kama mbunge wa Singida Mashariki na kama mnadhimu mkuu wa kambi ya upinzani bungeni. Lakini pia kwa hivi karibuni kumekuwa na hizo hisia nyingi sana kwa sababu ya ugombea wake wa nafasi ya wa urais wa TLS. Kwa hiyo na vitu vingi vinazungumzwa, na yeye juzi nimemsikia anasema kwamba hivi vitu vinavyozungumza kwamba kuna hisia kwamba akamatwe ili asiwepo wakati wa ugombea wake wakati wa uchaguzi unafanyika tarehe 18. Kwa hiyo ni vitu sio vya kupuuza, hata mwenyewe sio vitu vya kupuuza. Na kweli leo asubuhi amekamatwa. Sasa tunajaribu kujua sababu hasa ya kwa nini amekamatwa, kwa sababu yeye kama raia pia ana haki zake za kimsingi za kisheria za kujua kwa nini amekamatwa.
Na kuto kushiriki kwake katika uchaguzi wa TLS inaweza ikaathiri kwa namna yoyote ile?
Ya, nisingependa sana kuzungumzia swala la ugombea wa rais, lakini ningependa kumnukuu yeye mwenyewe pia kwa sababu niuliza na kwa sababu kuna nafasi ya kuzungumza. Yeye mwenyewe juzi ameandika akiwaambia wanasheria wenzake kwamba swala la kukamatwa kwake au kutokuwepo kwenye wakati wa uchaguzi wa TLS haliwezi kuathiri kwa namna yoyote ugombea wake. Na mwenyewe juzi akawaandikia wanasheria wenzake akiwaambia kwamba hata kama atatokea hayupo, akaomba wampigie kura hata kama hayupo. Kwa mujibu wa maelezo yake yeye kwamba haiwezi kuathiri, angalau kwa mujibu wa maelezo yake na kwa maelezo ya wanasheria wengine ni kwamba haiwezi kuathiri ugombea wake kwa namna yoyote ile kama atakuwa hayupo.
Okay, neno lolote lile ungependa kuzungumza kwa ajili ya Watanzania pamoja na wanachama wa CHADEMA?
Ya, swala la msingi sana kwamba nchi iko ni masuala mengi sana ya msingi ambayo watu wa Tanzania walisema kwamba ndio yanafanyiwa kazi zaidi, badala ya kuendelea kukimbizana na raia wema ambao kwa macho ya kawaida, macho ya kisheria au ya kawaida wanaonekana ni kwamba ni wapigania haki za wananchi. Kwa sababu wananchi wanategemea kwamba watu ambao ni wapigania haki za wananchi wanapaswa kuwa na watu ambao wanapaswa kuenziwa au kupewa ushirikiano na serikali. Kama serikali kweli inaamini katika misingi ya kutetea wanyonge, kama ambavyo kila siku tumewasikia viongozi wakuu wa serikali hii inasibu kwamba ni serikali ya wanyonge, basi tutarajia kwamba watu kama Lissu na watu wengine wa namna hiyo wanaozungumza kwa niaba ya wanyonge, wanaokuwa sauti ya watu wasiokuwa na sauti katika jamii, basi wangepewa ushirikiano. Matokeo yake bahati mbaya ni kwamba inakuwa sio ushirikiano unaopewa ni ule wa kila siku kufuatiliwa, kila siku unakuwa kituo cha polisi. Wakati kuna watu wengine ambao tulikuwa wangelikuwa ndio wanafuatiliwa kila siku. Unajua kuna mijadala mingi mingi siku inaendelea, kuna viongozi wanatumiwa mpaka kufoji vyeti, mpaka wanatumiwa kufoji majina ya watu. Tulikuwa kwamba watu ndio walikuwa wanafuatiliwa, basi kwamba angalau kwa kwamba uwajibikaji wa viongozi wa serikali unaonekana. Sasa badala yake fuatiliwa ambao wanakuwa sauti ya wanyonge, ni jambo la ajabu sana. Kwa sababu juhudi kama hii pia tumeziona kwa hata kumtafuta mtu kama Beni ambaye mpaka leo tumesema mambo matatu. Serikali ina uwezo wa kujua Beni iko wapi kwa sababu yenyewe ndio ina vyombo vya dola, ina uwezo wa kiteknolojia, lakini yenyewe ndio inadhibiti mipaka ya nchi kuingia na kutoka nchi kavu, majini na anga. Juhudi kama hizi za kuendelea kuwakamata watu ambao ni wanyonge, sote wanyonge, basi imetumika kuwakamata, kuwatafuta hata watu kama Beni ambao ni raia wao wamepotea mpaka leo hawajulikani wako wapi.